Acha nijibu, nimesikiza hii bunge tangu ianze hadi saa hizi. Mna point out Gen Z. Mna point out Gen Z, mna point out Gen Z. Wacha sasa nijibu hizo vitu za Gen Z. Saba saba tunaingia saba saba tunaingia street. Na tunaenda street tukiwa peaceful.
Wewe oda hapo wewe. Oda hapo.
Acha kupretend kutuambia hamjui what state can do. State inapanga wale watu wanakuja huko. Uliona ile maandamano ya kwanza ya Ojwang ilipanga watu wakuja huko na wako mafimbo wanakuwa escorted na askari. Hii hamsemi. Kwa hiyo tunasema mbona Ruto must go. Kitu ya kwanza hii ya comrade. Ukiangalia hii KUCCPS wanafunzi wali apply for 2000 qualified for university hawako apply. Kwa nini? Juu education imekuwa expensive. Sasa kama mtaki tusome na wale wamesoma hawana kazi, tunafanya kazi gani? Tunafanya demonstration. Tunafanya demonstration tangu asubuhi hadi jioni, kila siku tunazamua tufanye demonstration.
Spika, niko na swali.
Kama Gen Z tumesema tuko na presidential candidate.
Swali kwa
Presidential candidate wetu tusha propose ni Matiang'i. Kesho atakuwa pale Western.
Spika.
Pale Western Matiang'i atakuwa anatembea anze kuanzia huko Vihiga hadi amalizie huko Busia. So tuko na candidate.
Sawa sawa.
Niko na swali moja tu.
Comrade tulia, kuna swali hapo.
Swali. Haya.
Niko na swali.
Haya.
Unakunywa pombe?
Sikunywangi pombe mimi.
Kunywangi pombe.
Eh.
Mtu akinunua pombe na achukue chang'aa 100 ml aweke ndani ya kupea ukunywe, utakunywa?
Eh. Siwezi kunywa pombe.
Hautakunywa kwa sababu tayari ishakuwa infiltrated ama imekuwa imechanganywa na kileo ambayo wewe hautumii. The same way, umejua serikali imepanga goons ambao watakuja kuchanganya na nyinyi kwa maandamano. Mbona uende kwa maandamano ambao unajua tayari goons wamepangwa na wataleta vurugu?
Acha Haya, acha nimjibu.
Na wewe ni msomi.
Kwa mathematics pale tulikuwa tunafanya matrix. Na tukifanya matrix pale tunajua vile tunafanya, kuna tokea matrix, unajua vile una balance, unacheki. Alafu kuna pia kuna probability. So kama Gen Z kuna vile tumejipanga, tuna
Excuse use the past demonstration to give us a possible plan that you have that the next demonstration will be 102% peaceful.
Okay. From the last 25th demonstration, our demonstration until our time that we were issued, it was very peaceful. When now we are leaving town to go home, that's the time the goons came to town to destroy the property, to vandalize the property. When you look at town, they started vandalizing the property starting from 4 p.m. As the Gen Zs, we demonstrate our peaceful demonstration at 12 up to 3. But after 4, when the property was being vandalized, it was done by goons. And I here send a strong message to those goons.
My last question, Mr. Speaker.
Yeah.
You have just stated that these Gen Zs usually, sorry, these goonsies usually come after your demonstration. Are you trying to tell us that it is your demonstration that attract goons in at evening, probably 4, 5 p.m. and henceforth? And if you know that, and you can just confirm, today there was no demonstration. There are no people in town who have vandalized anything. So you have to agree with me that it is your demonstration that these people are hiding in so that they come to town by 4 p.m. Why should you not look for an alternative way of passing your grievances, but insist on maandamano, knowing very well that there will be property loss, loss of life, people will be injured? Why should you not change
You know, when I do say, call a spade a spade, a spade.
a spade?
Now,
Use matrix, thank you.
when I'm calling a spade a spade, I'm responding to your question like this.
Yes.
Those goons, what we are doing demonstration is a peaceful demonstration, but it comes when the leaders now they want to change the demonstration. You know, this country right now, we are in an anger state. People are very angry with the government. Now, when people go to streets and we have numbers, Gen Z have numbers, they fear of losing their political seat. Now they are using goons to change the demonstrations.
One question. One more question. Oh, sorry. Thank you. Sorry. Okay.
Finally, I want to respond to Interior CS Murkomen on the allegation is said shoot to kill.
Speaker, control me.